Tunaenda kuongelea kuhusiana na UTI. Somo letu la leo tunaenda kuzungumzia maana ya UTI. Tuanze na maana ya UTI. Ni nini maana halisi ya neno UTI kwa Kiingereza na kwa Kiswahili? Maana ya UTI kwa Kiingereza ni urinary tract infection. Urinary tract infection. Na kwa Kiswahili ni ugonjwa wa maambukizi katika mfumo wa mkojo. Ugonjwa wa maambukizi katika mfumo wa mkojo. Na maambukizi haya yanasababishwa na viumbe kama bakteria, fungus, virus. Mara nyingi bakteria wanaingia kwenye mfumo wa mkojo hutolewa na mwili. Yaani mwili wa binadamu ndio unatengeneza au ndio unasambaza bakteria wa UTI. Wakati mwingine bakteria wanaweza zidi kinga ya mwili na kusababisha maambukizi haya. Yaani wanazidi kinga ya mwili. Kuna white blood cell na red blood cell. Kwa hiyo zile ni kinga za mwili. Red blood cells zipo kwenye mwili wetu kwa ajili ya kutukinga na hawa bacteria, yani ni kama walinzi wanaolinda mwili. Sasa hii bakteria ya UTI inakuwa na nguvu, inaenda napigana na wale walinzi, kwa hiyo ndio inasababisha haya maambukizi. UTI inaweza urethra. Nikisema urethra namaanisha mrija unaopitisha mkojo nje ya mwili wa binadamu, kibofu cha mkojo pamoja na figo. Dalili za UTI. Namba 1, kukojoa mara kwa mara na maumivu wakati wa kukojoa. Namba 2, kuhisi kuunguzwa na mkojo kwenye kibofu au mrija wa mkojo. Namba 3, maumivu ya misuli na tumbo. Namba 4, mkojo kuwa na harufu mbaya na pia kubadilika rangi kuwa nyeusi au rangi ya mawingu na kadhalika. Namba 5, kwa mtu aliyeathiriwa figo anaweza kuwa na maumivu mgongoni au kwenye mbavu, pia kichefuchefu na kutapika. Namba 6, kushikwa na hamu ya kukojoa ila mkojo unatoka kidogo sana. Kama una dalili mojawapo au zote nilizozitaja katika hizo, wahi sasa upate suluhisho haraka sana.